Bwana ni aje aje, karibu sana kwenye Msasa Online. Of course tuna story kuhusiana na Kajala bwana na huyo Aggy Baby. Kinachoendelea sasa hivi bwana, wanapeana mapovu kweli kweli, na yote haya yanatokana na huyu mwanadada Aggy Baby kulianzisha varangati hili hapa ambalo kiukweli ni balaa na nusu. Inakuwaje bwana? Naambiwa bwana Aggy Baby kilichotokea ni kwamba alikuwa akihojiwa na kituo cha Karima Story na akafunguka mambo mengi kweli kweli kuhusiana na Kajala, akisema Kajala bana anavaa mitumba, nguo za bei rahisi za bukubuku na nini. Kwa hisani yao Karima Story na kukia sauti japo tu sikia kipande kadogo tu ambako alimzungumzia Kajala, alafu tunakuja kuendelea kile ambacho Kajala amekijibu sasa.
Unajua watu wanakuwa surprise na ule dada sana. Kajala anavaa kawaida. Halafu nguo zake nyingi za mtumba kama kusema Mwijaku ni kweli. Nguo zake nyingi ni za kawaida zile za 2000, 3000, Mwenge ukichagua 2000, 3000, 1000. Kwa hiyo hata kile alichokivaa ni zile nguo tu ambazo inawezekana imekutwa kule kwenye mtumba akavaa. Na gharama yake inaweza kuwa 5000. Kwa hiyo ni kawaida yule dada kuvaa vile. Yeah. Kwa sababu angalia wengine nguo wameshona vizuri na sasa hii nguo imeshonwa, imegharamiwa. Lakini kwa upande wake yeye hata angalia peji yake nguo zake nyingi ni za mtumba. Kwa hiyo mimi kile sijashtuka wala sijashangaa. Yeah.
Nataka kuniambia kuwa lile gauni ambalo Kajala amelivaa ni la mtumba.
Yeah, linaonekana kabisa. Ni la mtumba kabisa. Yeah. Gauni ambao ni la dukani wala siwezi kuwa vile. Ile gauni la mtumba kabisa ni la mtumba.
Paula ana duka lakini anaweza kumvalisha mama yake.
Nguo zile alizonazo? Hapana, zile nguo ni za wasichana wadogo wadogo. Hawezi vaa ile. Kajala ni mtu mzima sana. Mtu mzima sana amezeeka. Hawezi kuvaa zile nguo za Paula. No.
Mwijaku anasema kuwa moja ya sababu ambayo labda imefanya Kajala kavaa vile ni kwa sababu sasa hivi yuko single, Harmonize ndo alikuwa anamtreat vizuri na vitu kama hivyo. Wewe unaiona hiyo pia?
Yeah, Kajala hana hela. Kajala anafanya kazi gani? Nikuuliza da wewe. Hana kazi.
Bila shaka umesikia vyema kabisa namna ambavyo Aggy Baby alijibu kwenye hiyo interview na alizungumza kuhusiana na Kajala. Mambo mengi kweli kweli, akijaribu kumvuruga vuruga hivi. Sasa bwana, hichi kipande ambacho alikuwa anakizungumza Aggy Baby kilipostiwa na hawa wanaitwa Bongo Trending, ambapo walipokiposti Kajala kaja kucomment pale akaandika, huyu ili neno sio zuri kidogo, embu akae atulie, nguo zangu za gym mbili tu ndio nguo zake za mwaka mzima, kila saa Kajala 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 Kajala. Akaandika hivyo. Hakuishia hapo, baadaye akaenda kwenye Insta story yake Kajala akaandika, ngoja kwanza tuulizane kidogo, usiponisema mimi vibaya au kusema nimezeeka, haumwendi mjini au mnachekesha sana? Yes, I'm too old but more than better than you. Alafu akamaliza na neno hapo ambalo sio zuri kidogo. Kwa hiyo akaja kumchana tena kwenye Insta story. Sasa mambo bwana yalivyokuwa ya moto, hali ikawa tete. Sasa baadaye Nifa, huyu nazungumzia ni mwanadada ambaye ni mfanyabiashara na anafanya trend sana hapa mjini na nini, mjasiriamali fulani hivi. So ni miongoni mwa mastaa pia ambao wanakuja sasa hivi, kizazi kipya hichi cha mabinti. Naye bwana akupendezwa na kauli za Aggy Baby kuhusiana na Kajala. Alikuja na yeye akacomment kwamba ila sisi wanawake wa Kitanzania baadhi yetu tuna tabia mbaya sana. Jamani, sijui huwa tuna tabia gani? Yaani tuna tabia mbaya sana, kuzalilishana sisi kwa sisi. Hivi huyu ndio itokee amepata tatizo kubwa hata la kiafya, halafu akategemea msaada wa Watanzania, anahisi wito wa kusaidiwa utakuwa mzuri, na ana mpango wa kuolewa kweli huyu, na akategemea mwanaume amheshimu, na ana watoto au mpango wa kuzaa, watoto wake wakiwa baldi hivi atajisikiaje? Kuna haja gani ya kumwongelea mwanamke mwenzio hivyo kwa watu? Lord have mercy. Yani wanawake wa Kitanzania baadhi yetu sisi sijui tuna nini yani. Hakuishia hapo, akaenda kwenye Insta story yake Nifa akaandika tena, yani natamani mimi ningekuwa nimesomea mambo ya uongozi halafu nikapewa kitengo cha mambo ya mitandao hayo, yani mfano kusimamia makosa ya mitandao. I swear watu wengi mno wangesha nyoka yani. Kuna wanawake hawana stara wala haiba ya kike kabisa. Mmezaliwa wapi nyie? Hamna wazazi au ndo nyie mlishindikana mkaambiwa dunia itawafunza? Yani mtu unakuta anakaa kumsema vibaya mtu tena kwenye vyombo vya habari bila wasiwasi kabisa, sababu anajua hatofanywa lolote. Unamchambua mwanamke mwenzio kama umemzaa au unampa pesa ya matumizi just for fame. Lol, wanawake sisi la. Kuna mdada nimeona anamwongelea mtu kwa Bongo Trending habari mpaka unajiuliza da, all this for what clout? Lol. Ameandika hivyo huyu Nifa. Kwa hiyo Nifa bwana anaonekana ameguswa kweli kweli, ameghadhabishwa kweli kweli na hichi ambacho amekizungumza huyu wa kuitwa Aggy Baby.
Lakini pia namna ambavyo amekipresent, alivyokiongea kimemkera kweli kweli. So bwana, hili jambo ni zito kweli kweli. Kapo hapo mimi nitaendelea kukupa story nyingi zaidi kile kinachoendelea kuhusiana na Varangati. Licha kufanya subscribe kabisa hapo soon na kuletea ubuyu mwingine. Msasa kisasa zaidi.